Wananchi hao wameilalamikia mamlaka hiyo wakati walipotembelewa na mbunge huyo katika mitaa yao, ambapo wamesema kuwa wanashangazwa na mgao mkubwa wa maji ili hali wapo karibu kabisa na vyanzo vya maji ambavyo tayari vina miundombinu ya kuzalisha maji.
Maji kule utatengeneza, yatakuja kwenye tengi, yakitoka kwenye tengi yanaishia barabarani, kwa wananchi hayafiki. Mheshimiwa Mbunge, utaendelea kupata lawama kwa lawama. Mgao wa maji Kibena hautaisha, utaendelea kutokana na kwamba mfumo wa maji ni wa miaka, mimi sijazaliwa, huu mfumo upo. Sasa hayo mabomba yatakuwa kweli mazima, mzee Mbunge?
Kibena mmekwenda mmepima si wapi, bado mnasema kwamba si mnasema Hagafilo huku maji ya Hagafilo msisungumze hapa, yale hayaji kwetu. Jamani, tuseme mji unakuwa kama unavyosema sasa hivi ni mkoa. Maji ya Hagafilo msemee wenzetu wa kule yanaenda huko, hayawezi yakavuka Kibena, na ndio maana tulikuwa tunapata pofu pale. Tumebuni mradi wetu sisi hapo, mtusaidie nyinyi wenzetu hapa, nao mnasema kwamba hautoshi. Sasa si kitatosha, si kitaongezeka kitu gani sasa kama hizo pambu ni za mgao tena? Tulikuwa tunafikiri kwamba ile nani transformer mlisema kwamba ni ndogo haikidhi. Leo imekuja kubwa. Halafu tena mnasema kwamba maji ni ya mgao. Sawa, hatukatai maji ni ya mgao, tutagawia, tutakuwa tunagawa, hakuna jinsi.
Meneja wa maji Njombe mjini Injinia John Mtyauli amekiri kuwa bado miundombinu ya maji Njombe mjini haijakamilika kwa kuzalisha maji kwa wingi, ndio maana kumekuwa na mgao mkubwa wa maji. Hata hivyo, Injinia Mtyauli amewaomba wananchi kuwa na ushirikiano wa karibu na mamlaka hiyo pindi wanaposhuhudia miundombinu iliyopo ikiharibiwa na kutoa taarifa mara waonapo mabomba yanavujisha maji, huku akisema kuwa kadri siku zinavyosonga mbele mamlaka hiyo imekuwa ikizidi kupambana kuhakikisha miundombinu ya maji inaboresha na baadaye kufuta kabisa maji ya mgao.
Mafanikio mwisho wa siku yaonekane na ile mipango iliyokuwa imefanyika ionekane imezaa matunda, ni ushirikiano nao kuwepo. Na mwisho wa siku baadhi ya miundombinu ikahujumiwa. NJUWASA ilikuwa inaleta maji kutoka chanzo cha Magoda, lakini kama tujuavyo kwamba mji wa Njombe mahitaji kwa siku maji ni lita bilioni 12, lakini hali halisi ya uzalishaji uliopo kwa sasa kwa siku ni milioni 3,680,000. Kwa hiyo unaweza ukaiona kwamba kinachozalishwa ni kidogo, hakikidhi mahitaji. Kwa hiyo kwa kupitia kile chanzo na kuona kwamba maji ya kutoka Magoda, kwa sababu tunanyang'anyana na mipango tulio nayo, na mbunge ni kuuliza mipango yenu ni ipi kama watendaji. Moja mpango tuliompa kwamba katika eneo hili tuna pampu ndogo haikidhi mahitaji, ukiiwasha asubuhi mpaka jioni na nguruma.
Mbunge wa jimbo la Njombe mjini Edward Franz Mwalongo amesema kuwa akiwa kama mbunge atahakikisha wananchi hao wanapatiwa maji, huku akisema kuwa atahakikisha anazingatia vipaumbele vya wananchi katika eneo husika ikiwemo suala la maji katika mitaa ya Kibena na Mpeto.
Wahitaji wa maji ni wengi na miradi ya maji ni mingi, nao wanaendelea na shughuli zingine. Sasa kama na sisi tusiposukuma mara kwa mara inaleta shida. Hali kadhalika kwenye umeme, niwaombe sana tuwe tunatangulia na sisi kufuatilia, ili kusudi sisi tunaofanya kazi ya kuwakilisha tusukume. Wananchi wa Tebetala waliomba maji, tatizo ni nini? Mbona mwapelekei? Hapa tufanye hivyo. Kwa hiyo niwaombe, sawa, mimi nalichukua hilo, nitaongea na meneja wa mamlaka ya maji.
Kutoka Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.